Swali langu liko hapo kwenye shufaa hapo, maana mashehe tunafundishwa Mtume hakuwahi kuomba dua pamoja, kila mtu ana dua yake na kila mtu ana shida yake. Itakuwaje siku ya mwisho Mtume Muhammad atuombee?
Dua ya pamoja na swala la shafaatul udhma. Hapo tunazungumzia habari ya siku ya Kiyama, habari ya siku ya Kiyama. Lakini suala la dua ya pamoja ni suala ambalo ulama wengi wamezungumzia kwamba haina taabu, Hakuna tabu kuomba dua ya pamoja. Si unajua ile Surat al-Fatiha ni dua, miongoni mwa hiyo ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyooka, siratal ladhina an'amta alayhim, njia ile ambayo walineemesha, ghairi maghdubi alayhim, wasiokuwa waliokasirikiwa, wala dhalin, wala waliopotea. Sisi tunaitikiaje? Dua ya pamoja hiyo. Maana amin maana yake istajib lana, tunakuomba utujibu. Masala ya dua ya pamoja ni masala ambayo anataka darasa yake yenyewe. Ama shafaa ya Mtume siku ya Kiyama ipo, imethibiti kwenye Sahihi Muslim, Sahihi Bukhari, ni muttafaqun alayhi. Tukisema muttafaqun alayhi, maana yake ni ile hadithi ya daraja ya kwanza katika maratibu sahihi. Watu wa elimu ya hadithi wanajua ya kwanza ni muttafaqun alayhi, ya pili ni Sahihi Bukhari, ya tatu ya Sahihi Muslim, ya nne sharti ya Bukhari, tano sharti ya Muslim, sita ndio zije hizi sunan za Ibn Hibban, Ibn Hatim na kadhalika. Hayo ni masala ya mustalah alhadithi, watu warejee huko.
Sheikh, katika kuzungumza maneno yako mwishoni kabisa kule ulizungumzia kuhusiana na swala la maqama mahmuda na ukazungumzia kitu shirki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi nilikuwa nataka kujua shifaa ile itakuwa kwa Waislamu peke yake au kwa watu wote?
Maswali mazuri sana, alhamdulillah. Ash-shafa'atul uzma, shafaa ya Mtume siku ya Kiyama ndio inaitwa ash-shafa'atul uzma au al-maqamu al-mahmud. Hii bwana ni bahati yetu sisi Waislamu, ni waumini waliokubali Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndio watakaopata fursa hiyo inaitwa ash-shafa'atul uzma. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao watakaopata shafa'atul rasul. Swali la tatu,
Shafaa yule anasema kwa Waislamu peke yake au kwa watu wote?
tushajibu
Kwa Waislamu peke yake.
Waislamu peke, tushajibu ile, shajibu. Sasa hivi tuko kwenye swali zuri sana, Mungu akulipe, kwamba wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan lak, alafu asa. Kwanza hii neno asa, Imamu Tabari anaifasiri kwamba asa ya hapa maana yake ni jambo ambalo limethibiti, ni wajibu. Lakini pia asa ikatafsirika kwa maana ya hakika, ikiwa kwenye dhati ya Mungu. Mungu hakuna kutaraji, upande wa Mungu hakuna kutaraji, ni hakika tu au kuthibiti kwamba asa rabbuka ay asa an yab'athaka rabbuka maqama mahmuda, asa yab'athaka rabbuka, kwamba ni hakika imethibiti Mola wako we Muhammad atakupa maqam ambao ni mahmud. Katika fani ya usuli fiqh tunasomeshwa kwamba aya inapokuja, hata kama imekuja kwa ajili ya mtu fulani, lakini ni hususi lafdhan, al-ibratu fi umumi lafdhi la bi khususi sabab.
Mazingatio ni lile tamko kuenea watu wote, si kwa ile sababu ya kumhusu. Hapa kuna vitu viwili. Aya hii inatuhusu wote na ina eneo linalohusu mtume peke yake. Sawa. Ikikuhusu wewe ni kwamba moja, ulama walipopita, wewe utapata ni miongoni mwa wale ambao watakaoipata hiyo ashafaatul udhma siku ya Kiyama kutoka kwa Mtume Muhammad. Mungu atakupa hiyo makamu mahmud. Wewe sasa kupewa makamu mahmudi maana yake ni nini? Ni kupata moja kwa moja shafaa ya Mtume, ikiwa mambo haya mawili utatengeneza. Wa minal layli, sehemu ya usiku, fatahajjad bihi nafilatan lak, uamke usiku ufanye ibada za usiku, hali ya kuwa ni nyongeza ya kiibada kwako wewe, ni nafila, ni nyongeza. Kwa hiyo kwa umumu, ukitafsiri kwa umumu aya hii ni kwamba ni kheri nyingi sana utakazozipata siku ya Kiyama kwa huku kusimama usiku. Yaani ni miongoni mwa wale watu wa klasi ya kwanza kupata shafaatul udhma ya Mtume Muhammad. Ama hususi kwa upande wa Mtume Muhammad ni yeye kupewa makama hayo ya kwamba yeye peke yake ndiye aliyepewa jukumu hilo, lakini yote inaonyesha ni ile mithaq nabiyin haula rasul, ile mithaq ya mtume kuhusiana na mtume, mitume wote kuhusiana na Mtume Muhammad.